So, ladies and gentlemen, there's someone who came to me and told me that Kenya is full of joke. Yani serikali ya Kenya ni full of joke. And there's no any seriousness in our government at the moment. Yani unaweza fikiria kwamba the whole president, rais mtukufu amesimama na kuambia watu ya kwamba ukiuliwa na ndovu utalipwa milioni 5 na ukijeruhiwa, yani ukijeruhiwa, yani kama hata kuua, kama hautaenda mbinguni, that is according to himself, utapata milioni 3 ama milioni 2 kulingana na yale majeruhi ambayo utakuwa ushapata kutokana na kuwa attacked na mnyama yoyote wa porini.
Mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5. Na ama mnyama yeyote.
This is what he said.
Vile vile mnajua tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5. Na ama mnyama yeyote. Na pale mbele hapo katikati mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation. Ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2, kama amekuumiza zaidi tunapigisha milioni 4. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali, bora bado huko area tunakushughulikia.
So clearly guys, mshaona ya kwamba amesema tumegeuza sheria, tumegeuza sheria kwa sababu awali, yani before, mtu alikuwa akiuliwa na ndovu kuna pesa kadhaa alikuwa yapewa, lakini sasa hii tumeongeza hiyo pesa ili sasa hii mtu akiuliwa na ndovu kuna pesa zaidi yapewa. So my big question ambayo inakuja kwetu sote, ama my big question ambayo nataka kuileta kwako, kwa sababu I'm very much sure ya kwamba kuna watu ambao wanamtetea rais sana nchini kwetu, na si vibaya kwa sababu ni rais wetu, sikatai, lakini haimaanishi kwamba yeye hana makosa. Kuna vitu vingine ambavyo yaviongea ama kuna vitu vingine ambavyo yavifanya, lazima tumcriticize. Hata kama mtu ampenda, usimpende wakati umeona amefanya jambo ambalo silo. Kama amefanya jambo ambalo silo, just criticize him ama explain to him ya kwamba hapa na hapa umekosea, it's better hapa na hapa ufanye hivi na hivi, itakuwa vizuri ama itakuwa bora zaidi. So kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema kwamba tujenge ukuta kabla hujaziba ufa, ama ni vipi? So kuna msemo fulani hivi wa Kiswahili ambao unasema ya kwamba tujenge kitu kikuwe strong, tusikisubirie kianguke alafu ndio twende tukakijenge. Yani tujaribu ama tujitahidi tuzibe ile mianya ambayo inaweza ikafanya jambo baya litokee kabla hatujalisubiria hilo jambo baya litokee, alafu tuende tukarectify ama tuende tukajifanya kwamba sisi tunarekebisha vitu fulani hivi. Inamaanisha kwamba serikali imeshindwa kabisa kumaintain mbuga za wanyama. This is what I can say. Mbuga za wanyama zimeshindikana kuwa maintained in a way that rais mtukufu mwenyewe ameaminisha ama amekubali ya kwamba nyinyi bana, hawa ndovu acha waowe tu, na familia moja, mtu yote atakayeuliwa na ndovu basi tutamlipa milioni 5 na akijeruhiwa tutamlipa milioni 3 ama milioni 2 kulingana na ile density ambayo atakuwa amejeruhiwa. Hiyo inamaanisha kwamba serikali imeshindwa kumaintain mbuga za wanyama. That's obviously, kwa sababu there's no way that unajua kabisa mahali fulani na mahali fulani na mahali fulani kuna hatari, na wewe mwenye serikali umepewa jukumu la kulinda maisha na properties za wananchi, kulinda maisha ya wananchi na kulinda amali zao wale wananchi. Alafu leo hii unawaambia wananchi ya kwamba mimi nimeshindwa kulinda mali zenu na nimeshindwa kulinda maisha yenu. Kwa hivyo basi, atakayeuliwa ama atakayeumizwa ama atakayevunjiwa vunjiwa mali zake na wanyama ama wa mbuga za wapori, basi nitaweza kumlipa milioni 5. My friend, you cannot pay someone's soul at all. Yani hakuna venye rahisi, my friend, utaweza kulipa uhai wa mtu kwa ile family. There's no way. Hizi milioni 5 ambazo unaziongelelea utalipa, na bado ule uchungu wa ile family ambao wamepoteza mtu wao kupitia kuuliwa na ndovu ama simba bado utaendelea kuwa pale pale. Cha msingi lazima utafute hizi milioni 5 5 ambazo utakupa watu, zi accumulate zote, zichanganye zote, zikwe million, zikwe billion, zikwe trillion, zikwe zillion. Changanya hizo pesa, tafuta njia mwafaka ambayo utazuia wanyamapori wasiweze kuumiza wananchi. That's all, kwa sababu it's your duty to protect human beings life and to protect their properties in Kenya.
That's one of your duty and it's major duty, lazima uifuatilie. Hakuna venye leo unatuambia kwamba utawalipa pesa baada ya kwamba washauliwa, utakuwa umezuia nini? There's nothing, utakuja zuia chochote. The same thing sasa hapa tunavuta taswira ya zile ajali ambazo zinaendelea nchini. Kuna ajali nyingi sana sasa hii nchini zinaendelea. The other time I was telling my fellow from Facebook ya kwamba each and every day sahii, it's like each and every day lazima utasikia kuna ajali fulani imefanyika Kenya, lazima utasikia kuna gari imeanguka Kenya, lazima utasikia kuna roho zimepotea kwa sababu ya ajali. Ukianza kujiuliza ni nini inasababisha hii ajali, ukiuliza serikali watakwambia ni ignorant ya madereva, watakwambia ni barabara mbovu, watakwambia ni pedestrian wana hawajui kutumia njia ama bodaboda hawajui kutumia njia. Na hiyo serikali iko inajua hizo sababu ambazo zile ajali zinaweza kutokea, but they don't want to rectify those problems. Instead hao wajaribu juu chini ku rectify hizo shida ambazo zinatokea kwenye barabara ili waweze kuepuka na hizo ajali ambazo zinaendelea kila siku uchao siku, yani each and every day ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii kunatokea barabara, kunatokea ajali Kenya. Serikali inafaa kuchukua hatua ili ione jinsi gani itaweka mikakati sahihi hizi ajali ziweze kupungua ama ziweze kuisha kabisa. But utaona serikali haijafanya lolote. Instead serikali leo itaanza kusema kwamba kama gari iko na insurance, mtu akianguka na ile gari atakuwa compensated. Utalipa mtu ambaye amevunjika mguu, mguu umetolewa, utamlipa, atasaidika na nini na ile pesa ambayo utampa? Mguu wake ushaenda na ndio utakuwa ushaenda hivyo. Kama ni maisha ya mtu utakuwa ushaenda. Kama ni baba amefariki, ameacha bibi, ameacha watoto, ameacha family nyuma, ameacha watu wake, wewe unampa milioni sijui ngapi za kucompensate? Haitasaidia, haitasaidia. Deal with these guys, take this 5 million, eh? Hii 5 million nafikiri inalisha familia ngapi kwa ile kijiji ambayo inampa mtu mmoja ambaye ameuliwa? Go educate them. Kama uko karibu na kwenye mbuga za wanyama, hii 5 million can build almost five, a lot of houses, hata si 5. Kama nyinyi mmezoea kujenga nyumba za mamilioni, watu wanajenga nyumba hata za 300,000 and they're staying. Go find a good place for them, wajengee nyumba mbali na mbuga za wanyama ambao utakuwa unawarekebisha, utakuwa unawasaidia, wajengee kule kando. Instead usubirie mtu afariki. Kuna vitu zingine hata huwezi fikiria kwa akili, hata kama mtu hajasoma unafikiria tu hivi, unaona hapa mtu amefanya wrong. Rais huwezi simama ukatuambia unasubiri mtu akufe ndio umjengee kitu, ama unasubiri mtu akufe ndio umlipe milioni 5 kwa ile familia ambayo mtu amefariki, na uko very courage kabisa, una nguvu kabisa, unaongea mbele ya watu na watu they are there clapping for you. I hate those guys. There's no way that mnaweza kucongratulate rais each and everything ambayo anaweza kuongelelea. Haimaanishi kila kitu ambacho rais anaongea kiko correct. Yeye pia ni binadamu, yeye si Mungu, yeye si malaika. He's just a human being like me and you. Kuna vitu anakosea, haimaanishi kila kitu anachokifanya ni makosa, lakini vipo vitu anavyovifanya ni makosa. We are not supposed to congratulate him on whatever ama each and everything he's going to do ama each and everything he's going to implement in the government. Kuna vitu ana implement kwenye serikali lazima tukatae. Tunaambua house levy, utoe pesa yako, ukatwe pesa yako wewe ili ujengewe nyumba, akisema ya kwamba target yake ni by 2027 kila mtu awe ako na nyumba yake. My friend, ni kudanganywa hivyo. Atakunambia Kenya tuko ngapi, nyumba ngapi zitajengwa Kenya ndo kila mtu akuwe na nyumba yake? Have you thought of that? Where is that land? Ushafikiria hiyo? Yani sahii ukatwe pesa wewe, ukatwe mshahara, waambiwa wajengewa nyumba na wala ya lazima lazima, si ati nini ya lazima lazima. There's a certain scenario in Ghana, nimeconfirm from Ghana that that thing was going on. Rais wa Ghana alisema kwamba anakata pesa wafanyaji kazi ili aweze kuwajengea nyumba. Zile nyumba akazijenga kweli kabisa, lakini zile nyumba hazikuisha, na target yake ilikuwa yasema kwamba yataka andike watu kazi ili waweze kufanya kazi kwa ile mijengo ambayo inaendelea. Zile nyumba hazikuisha mpaka leo, lakini kwa sababu he was about to go for another, tunasema nini, another election, walikuwa wanataka kwenda kwa election nyingine, yani kwa uchaguzi mwingine ili aweze kuchagua rais. Instead ilibidi achukue pesa zaidi. Sasa kama alikuwa anakata mfanyaji kazi 5%, ikabidi akate mfanyaji kazi almost 15% ili aweze kupata pesa aweze kukamilisha ile mijengo ambayo ashaijenga imekuwa magofu, na pesa alichukua na pesa hazikutosha kulingana naye mwenyewe, but according to the budget ambayo ilikuwa imewekwa ijenge ile nyumba, ile pesa ilipatikana, lakini haikutumika kulingana na vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Akili kichwani, my friend. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.